Haya ni baadhi ya maswali ambayo wanawake wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na uvimbe kwenye kizazi, aidha uterine fibroid. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza uvimbe ni nini? Uvimbe kwanza ni tishu ambazo zinakuwa kwenye kizazi, ambazo hizi tishu zinaweza zikakua, ambapo inaweza ikakua kuanzia udogo wa pela hadi kuwa kubwa kama tikiti. Hivyo uvimbe unategemea upo hatua gani. Kwa hiyo unaweza ukawa mkubwa kama mpira, lakini unaweza ukawa mdogo pengine ambao hauwezi ukaonekana kwa macho. Je, uvimbe unaweza ukawa kansa? Hapana. Uvimbe ambao unafahamika kama uterine fibroids aidha myoma sio rahisi kuwa kansa, na hakuna possibility ambayo zinaongeza huu uvimbe kuwa kansa. Kwa hiyo ukiona uvimbe huu, swala la kuwa kansa hilo sio kweli, haina uhusiano na mtu kupata kansa ya kizazi. Vipi, ni watu gani ambao wapo hatarini kupata changamoto hii ya uvimbe kwenye kizazi? Yes, watu ambao wapo hatarini kupata changamoto hii kwanza ni watu weusi, ambapo nazungumzia black people, hasa watu wa Afrika. Namba mbili, watu ambao wana uzito mkubwa kupitiliza. Hawa watu wapo hatarini kwa sababu ya sababu za homoni huwa zinawakumba sana watu hawa. Vile vile watu ambao wapo kwenye umri wa kujifungua, aidha umri wa kuzaa, reproductive age, ambapo hapa kuanzia umri wa miaka 18 always hadi miaka 50. Hawa watu wapo hatarini sana kupata changamoto za uvimbe aidha uterine fibroid. Je, ni dalili gani naweza kuziona ili nitambue kama nina uvimbe aidha sina uvimbe? Okay? Iko hivi, uvimbe italingana na umeota sehemu gani. Kuna baadhi ya uvimbe unakuwa hauna dalili kabisa, lakini kuna baadhi ya uvimbe utakuwa na dalili kulingana na ukubwa wa uvimbe, lakini huo uvimbe umeota sehemu gani. Kwa baadhi ya watu ambao wanaonyesha dalili, huwa wanaonyesha dalili kama maumivu ya tumbo la chini, maumivu makali wakati wa hedhi, kubleed damu nyingi kuliko kawaida wakati wa hedhi, kubleed muda mrefu damu zaidi ya siku 7 wakati wa periodi yake, lakini kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Vile vile wanapata changamoto ya kukojoa mara kwa mara pamoja na kupata choo kigumu. Je, uvimbe unatibikaje? Okay? Uvimbe uterine fibroid unatibika kwa njia tofauti kulingana na hali ya mtu na changamoto ambayo atakuwa nayo. Kwanza, kuna njia ya kwanza ambayo ni njia ya upasuaji, ambapo hapa pia kuna njia tofauti za upasuaji. Kuna njia ya kuondoa kizazi na uvimbe kwa pamoja, kuna njia ya kuondoa uvimbe peke yake, lakini kuna njia ambayo hasa inahusisha hasa kublock, aidha kuziba mishipa ambayo artery ambazo zinapeleka damu kwenye uvimbe, hivyo unapelekea uvimbe kushrink. Lakini njia ya pili ambayo ni common vile vile ni njia ya kutumia dawa, ambapo hapo unaweza ukapewa dawa ambazo zikasaidia uvimbe kupungua. Hasa hizi zinadili na kwenda kushusha hormone, lakini hizi changamoto yake ni kwamba unaweza ukatumia kwa muda mfupi, baada ya hapo uvimbe tena ukarudi. Lakini njia ya tatu ni njia ya kutumia tibalishi au supplement, ambayo hii ndio njia ambayo tunaitumia kwa wengi sana. Hii inaenda kusaidia kumaliza chanzo moja kwa moja ambacho mara nyingi ni hormone balance, na hivyo kuweza kusaidia uvimbe kuisha moja kwa moja. Kwa hiyo hii njia ninapendekeza zaidi itumike kwa sababu ni njia ambayo mara nyingi kwa wengi nimewasaidia, imekuwa ikileta matokeo makubwa. Asante sana, endelea kutufuatilia ili kujifunza zaidi kuhusiana na uvimbe kwenye kizazi.